Tuombe kwa sababu ya mnenaji Pastor leo tuomba.
Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba yangu, tunasema ni asante.
Ndio Yesu.
Bwana Yesu, ni salama moyoni mwetu tukiwa pamoja na wewe.
Ndio Yesu.
Mpanzi anaposimama, Mungu wa Nazareti, wewe usalama ndani ya moyo wake.
Ndio Yesu.
Mfalme wangu, chukua usukani, chukua madhabahu, chukua utakatifu wote Mfalme.
Ndio Yesu.
Tunalitukuza jina lako tukisema wewe ni Ebeneza ndani ya mioyo zetu.
Ndio Yesu.
Asante kwa kila nafsi iliyoingia mahali hapa.
Ndio Yesu.
Mfalme wangu, wewe ni Mungu mwenye rehema zote na fadhili.
Ndio Yesu.
Maisha yetu Mfalme tuyakabidhi mikononi mwako.
Ndio Yesu.
Asante ni kwa sababu tuko salama mikononi mwako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti naomba na kuamini.
Ndio Yesu. Amen.
Amen.
Piga tu makofi, shangwe na vigelegele wakati mnenaji anapokuja. Piga tu makofi mpaka afike mahali hapa. Hapana. Pigia Yesu shangwe na vigelegele kwa Yesu. Mpaka afike hapa jamani. Anaongeza shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nashukuru Mungu kwa dakika hii na saa hii. Hakika ni mwaminifu na matendo yake ni ya ajabu. Nashukuru kwa hili lango, nashukuru kwa watumishi wa Mungu kwa hii nafasi ambayo mmenipa. Mungu akawabariki na akawatie nguvu.
Amen.
Amina.
Kwa majina ni Ann Barasa, nimeokoka. Yesu ni Bwana na nampenda huyu Yesu kwa maana alinitoa mbali. Kama sio yeye ningekuwa katika ulimwengu mwingine, lakini aliponiokota akaniosha akanisafisha na akaniambia kwamba nikakae katika nyumba yake, nami nikakubali, nikatii sauti yake.
Mm.
Ndipo nipo vile nilivyo tu, ni kwa neema zake.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na mara mingi Wakristo huwa tunakuwa na mawazo mengi, tunakuwa na mpango mingi, zaidi ya yote tunakuwa na milima na mabonde mbele yetu. Tunakaa katika dhiki, wakati mwingine ni kulia, wakati mwingine ni kufurahia, lakini Mungu ashasimamisha neno lake akasema kwamba be encouraged
Amen.
Amen.
in any situation you are in, be encouraged.
Amen.
Wewe mwenyewe
Amen.
Amen.
usingojee mimi Ann nikuje niku encourage. No, anasema be encouraged kwa sababu neno lake lishasimama na anajua kwamba yale ambayo unapitia yote yeye ashakutambua na alikujua kabla hajakuumba kutoka kwa tumbo la mama yake.
Encourage. Amen. Amen. Amen.
Ndipo anasema kwamba jitie nguvu kwa kila hali ambayo unapitia.
Amen.
Wacha tukasome kutoka kitabu cha Yeremia Mwanzo. Unajua Yeremia vile alikuwa mtumishi wa Mungu na vile aliitwa, lakini alikuwa na visababu kwa Mungu. Alikuwa anamuuliza, unanituma lakini nitanenaje kwa mataifa ambao unanituma? Na mimi ningali mdogo, nitanena aje? Bwana apewe sifa.
Amen.
Wacha tusome kuanzia mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza unasema hivi: maneno ya Yeremia mwana wa Hilkia, mmoja wa makuhani waliokuwa katika Anathothi katika nchi ya Benyamini. Mstari wa pili, ambaye neno la Bwana lilimjia katika siku za Yosia mwana wa Amoni mfalme wa Yuda, katika mwaka wa 13 wa kumiliki kwake.
Mstari wa 3. Tena lilikuwa siku za Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, hata mwisho wa mwaka wa 11 wa Sedekia mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, hata wakati ulipochukuliwa mateka Yerusalemu, katika mwezi wa 5, kuitwa na kutumwa kwa Yeremia. Mstari wa 4. Neno la Bwana lilimjia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hajatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii kwa nabii wa mataifa. Mstari wa 6. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Hapa tunaona Yeremia hakuwa anajua kwamba Mungu ashamtambua na Mungu ameshamwekea alama kwamba atakuwa mtumishi wa mataifa. Lakini tunaona kwamba anauliza Mungu, itakuwaje vile nilivyo tu mtoto hivi, hata kunena mbele ya watu, pengine kuna wafalme wakubwa, nitanena mbele yao aje? Ukinituma na ujumbe wataniona aje? Lakini Mungu akamwambia, kumbuka Yeremia, nilikujua, nilikutambua, nilikuwa nishakuwekea alama kwamba utakuwa mtumishi kwa mataifa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati mwingi wa Kristu huwa tunakaa ama katika kanisa ama katika mahali tu, lakini kuna mwito ambao Mungu amekuitia. Pengine amesema kwamba utakuwa mwalimu kwa mataifa, utakuwa mwinjilisti, utakuwa mwimbaji, lakini kuna visababu utaanza kuuliza, je, mimi sikusoma, mimi sijaoleka, mimi sina bwana, sina nyumba, itakuwaje niende nitumikie kwa hekalu lako? Itakuwaje nitaenda kuimba kwa mataifa? Lakini tunasahau kwamba huyu Mungu ambaye alikuumba, alikuumba na sababu na lengo. Aliweka nyota mwangaza ndani mwako kwamba utakapozaliwa atakutuma kwa mataifa na ataenda mbele yako, utaenenda wewe peke yako. Atakushika mkono, atakutangulia kwa ile kazi ambayo amekuitia uende ukafanye. Ndio unaona wakati mwingine tunapitia mapito, unashinda, kwa nini napitia hii jaribio? Hii ilikuwa hii mwaka, mwaka ingine ni hii. Ni kwa sababu Mungu alikuita, lakini hujajitambua, hujajua wewe ni nani katika ufalme wa Mungu. Hujajua kwamba huyu mtu Mungu aliponiumba akanileta katika ulimwengu huu, alinileta na sababu gani? Kabla hujajijua mwenyewe, hujajitambua mwenyewe, unaanza kutaabika, utateseka mpaka vile Mungu atakuonyesha ama atakudirect kwa mtumishi wa Mungu, ndio akuelekeze kwamba akuambie wewe, hii si shida, bali Mungu amekuita umtumikie, lakini wewe unaenda njia zingine. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo inatakana tukue makini, jiulize kwamba Mungu aliniumba kwa lengo gani? Hakukuumba tu ukuje ukae kanisani usikie mahubiri, uombewe, uwekelewe mikono, alafu unatoka unaenda kwako. Hapana, kuna kazi Mungu amekupea, na hiyo kazi utaifanya aje? Utaichochea aje? Ni kukaa karibu na watumishi wa Mungu ambaye Mungu ashawapaka mafuta, amewatia mafuta, ndio watatambua kwamba huyu fulani inafaa afanye kazi fulani. Na wewe mwenyewe nitakana utie bidii na ukase mwendo, ukae karibu na Mungu, kuwa rafiki wake, soma hili neno, funga na kuomba na kukesha, uliza Mungu kwamba uliniita kwa sababu gani? Niko tayari kufanya kazi yako, niko tayari kutenda kazi yako, licha yale ambayo ninapitia, nimekubali kwamba nitakutumikia. Haijalishi vile nilivyo, haijalishi sijasoma, Haijalishi mavazi ambayo ninavaa, lakini nimekubali kwamba nitakutumikia. Kwa maana anasema kwamba utakapokubali naye atakutangulia, utukufu wake utakuwa juu yake, neema na rehema zitaandamana pamoja na yeye. Kwa hivyo wapendwa, langu ni kwamba jitambue wewe ni nani katika nyumba ya Bwana. Kazi gani uko naye katika nyumba ya Bwana? Kama wewe ni mwimbaji, chochea kipawa chako. Kama wewe ni mwalimu, chochea kipawa chako. Kama wewe ni mwinjilisti, toka nje kwa watu, enda uhubiri neno, enda utafute kondoo ambazo ziko nje zimepotea. Kuna wale ambao wanatamani tu kuambia tu neno moja kwamba Mungu anakupenda, Mungu anakujali, wewe ni mtu mzuri, wewe ni mtu wa maana katika ufalme wa Mungu. Kwa maana Mungu hakukuja kwa wale ambao ni wasafi, alikuja kwa wale ambao wamepotea. Kwa hivyo unapotoka nje unachukua hatua, unatoka nje unaenda kunena na yule mama na yule baba na yule msichana, na unamleta katika hekalu la Bwana. Hakika Mungu anafurahi, hata malaika wa mbinguni wanafurahi. Tusichukue tu hii wokovu ikuwe tu ni yangu mimi Ann. Hapana, wacha hii wokovu nikaitoe nje kwa mataifa. Hata leo unajua kwamba huyu mama ni malaya, huyu kijana ni mwizi, usimuokope. Enda kwako mwambie kwamba kijana, Mungu anakupenda na Mungu anakutaka katika hekalu lake. Mungu anakutaka katika ufalme wake. Haijalishi umetenda dhambi gani, mbele za Mungu dhambi zote ni sawa. Kwa hivyo utakapokaribia kwa Mungu atakusamehe, atakuosha mpendwa, atakupatilisha na utakuwa mwanawe. Kwa hivyo jambo ni kwamba, ama lengo letu wa Kristo, wale ambao tumeokoka, ambao mwangaza uko ndani mwetu, mwangaza wa Yesu Kristo, inafaa tuangaze tena kwa mataifa.
Amen.
Angaza kwa jirani yako.
Amen.
Angaza kwa adui yako.
Amen.
Mwambie kwamba nakupenda, na zaidi ya yote Yesu anakupenda sana kuliko mimi.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo nashukuru siku ya leo kwamba Mungu aliyeanzisha hii huduma na yeye ndiye atakamilisha kila kitu.
Amen.
Na sio binadamu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo jua kwamba vile Mungu alikuita, hakukuita tu hapo kwenu, hapana. Alikuita kwa makanisa zote. Ndipo umetoka Bungoma ama ni Mumias, umekuja kuweka madhabahu hapa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya ufalme wa Mungu uendelee.
Amen.
Na najua kwamba wengi wataingia mahali hapa, watapona.
Amen.
Wengi watainuliwa.
Amen.
Wengi watabarikiwa.
Amen.
Na wengi watasema kwamba kweli Mungu yuko.
Amen.
Kwa nini watasema Mungu yuko? Ni kupitia kwa mtumishi Elisha, ambaye kile Mungu ameweka ndani mwake kitaangaza kwa wengine na kitafungua wengine.
Amen. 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 Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa, lengo langu ni kwamba tusikuwe na sababu yoyote. Mungu anapokuita kuwa mwepesi wa kuitikia.
Amen.
Mwambie nipo Mungu, niambie, seme sana na mimi.
Amen.
Wacha tukue na moyo wa Daudi.
Oh yes.
Daudi alikuwa mpenzi wa Mungu sana. Ijapokuwa alikuwa anatereresa, lakini alikuwa anajirudia haraka, anaomba msamaha.
Amen.
Naye Mungu anamkubali.
Amina.
Anasema wewe ni wangu, endelea. Lakini vile tu alimwambia hutanijengea madhabahu, alikuwa na sababu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa, unapokaa katika nyumba ya Bwana, wacha taa yako ikang'are.
Amen.
Wacha mwenendo wako ukawe sawa, sambamba.
Amina. Amina.
Kama wewe ni mama, tembea kama mama na ujasiri.
Amen.
Na ujue kwamba wewe ni mfalme. Wewe ni mtu wa dhamana mbele za Mungu.
Amen.
Usijichukue vile ulivyo. Useme kwamba sasa na mimi sina mume, sina mke, sina nyumba, nitaambia nini watu? Hapana. Mungu mwenyewe ndiye anakutakasa na anakupea kila ambacho unanena. Kwa hivyo jitie nguvu, kaa kama mfalme.
Amen.
Anasema kwamba yeye ashasimamisha neno lake tayari na ashaketi kwa kiti chake cha enzi na ametamalaki kila nchi chini na mbingu zote amezitamalaki.
Amen.
Na hakuna yule ambaye atakuja kukusa tena.
Amen.
Na hakuna yule ambaye atakuja kutingisha tena.
Amen.
Kwa hivyo na sisi tusimame katika hili neno na tuendeleshe injili ya Bwana kwa ujasiri. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ya, haijalishi haya yote ambayo uko nayo na kukumba katika maisha yako, Rudisha nyuma. Anasema nitangulishe kwanza na hivi vyote vitafuata.
Amen.
Kwa hivyo yale yote ambayo unapitia, mapito yote, milima na mabonde, achia Mungu.
Amina.
Usiipepe, hapana. Mungu anasema kwamba hakuna jambo ambalo hawezi akalifanya nini? Akalifanya. Ni kwa nini? Kwa sababu yeye ndiyo Mungu mfalme. Yeye ndiyo Mungu wa miungu. Yeye ndiyo jabali. Anasema kwamba anatosha.
Amina.
Kwa hivyo tuachie tu yeye Mungu kila mzigo kwake, na atatupepesha.
Amen.
Na mbarikiwe sana.
Amen.